Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekuwa, lakini lengo halisi la mchezo huu lilikuwa sio matokeo, ni display, mwalimu apate kuona kwamba mchezaji gani anafiti sehemu gani, mazoezi gani ambayo tuongeze, strength ya wachezaji ikoje, namna ya pattern ambayo tutakwenda kuicheza na kufurahia kile kilicho bora. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo tumeweza kupata matokeo ya goli 1-0, Michael Sarpong kuonyesha kwamba kuna utofauti kati ya striker mwenye njaa ya kupata magoli na striker ambaye anakwenda tu kucheza uwanjani. Kwa hiyo mapungufu madogo madogo, kama Waziri Junior angefanya utulivu kidogo, angeweza hata yeye naye kuzalisha magoli zaidi ya mawili, lakini mpira una matokeo kama ambavyo yamepatikana. Kwa hiyo kikubwa tunawashukuru mashabiki, wapenzi na wanachama na wote waliojitokeza, na ninyi vyombo vya habari na wadhamini wetu wakuu SportPesa, Brand Chapa GSM, Taifa Gas pamoja na maji ya afya. Tukiwataka wapenzi na mashabiki wa Young Africans tuendelee kuwa watulivu hivyo hivyo. Sisi tunaijenga Young Africans ya ushindani. Kwa hiyo unapojenga timu ya ushindani itakupelekea wewe kuweza kutengeneza kikosi cha try and error, kwamba nafasi hii atabadilishwa huyu, ataekwa huyu, atapelekwa huyu, atapelekwa huyu, until unapopata kile kikosi kilicho bora. Kwa hiyo watu wajue kabisa timu inajengwa na inajengeka, na time itafika tutapata kile ambacho watu wanakitamani. Najua wengi wanatamani margin kubwa ya magoli, wanatamani kupata ushindi mnono, lakini chochote ni swala la muda, na naamini kabisa muda ukifika tutaweza kufanya vizuri kabisa. Kwa hiyo nikiwataka mashabiki na wapenzi na wanachama tuendelee kuwa na subra, tuendelee kuifuatilia brandi yetu, na hivi punde, hivi karibuni kuelekea mabadiliko ya uendeshwaji, rasimu ya awali ya mabadiliko tutailetamo kupitia matawi ya Young Africans kwa ajili ya kuweza kuhuisha sasa ule mchakato kurudi kwenye line. Pili, vile vile tukiwataka wapenzi na wanachama waendelee kujitokeza kuja kuomba maombi ya kufungua matawi. Sasa tunarudisha matawi na ili kuweza kuweka Young Africans kwenye ramani zaidi. Tushirikiane, tuungane, we Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Kwanza nashukuru mwenye kufanya jambo na likaonekana na akisifiwa ni haki yake akiwa hai. Mimi nashukuru nimeweza kuona watu wengi wameposti, wamereposti post ya Gift Macha, wenyewe wanamuita mwandamizi, baada ya kuona ile posti, na nimepigiwa simu na watu wengi, na kuna mama swaiba wangu mmoja anaitwa nani kutoka Morogoro, mwenye Cheetahs Stationery, Heaters Stationery. Nashukuru sana, nimepata mzigo wa shilingi 300,000 akiniambia bwana, nakupa pongezi ya kazi nzuri. Na hii si hiyo tu peke yake, nataka tuifanye iwe ni bora kwa watu wote, kila mmoja asemee timu yake, ahamasishe timu yake, tuitengeneze brand ya Young Africans kuwa ya kipekee na yenye mvuto zaidi. Isemee timu yako, hii Yanga ni ya kwetu sisi, iache, wape salamu.